Mheshimiwa Diwani, mimi naomba tubaki hapa hapa kabla ya kuelekea mbali zaidi kuweza kufahamu mengi zaidi, na umegusia soko hapa, na moja ya maendeleo pia ili inayohusika liweze kupata maendeleo yaliyo bora, biashara zinahusika. Nitamani kufahamu zaidi kuhusiana na hili soko, mwananchi fursa yake iko vipi, lakini linakamilika lini hasa, linaendana na hiyo DMDP, ukamilisho wake
Hii miradi ya DMDP tuna ujenzi wa soko, stendi, uwanja wa mpira pamoja na barabara hizo 14.
Nataka soko
Soko hili linatakiwa likamilike mwezi wa 12. Yaani mwezi ujao hapo, mwezi mmoja ujao, yani linatakiwa likamilike liwe tayari. Na kwa upatikanaji kwa yani wananchi watapataje nafasi hii? Hili soko ni la wananchi wa Kijichi. Kwa hiyo kwanza wanakijichi wanatakiwa wajivunie kuwepo kwa soko hili, kwa sababu kwa sasa hivi hatutopata tena tabu ya kwenda kununua bidhaa zetu katika masoko ya jirani kama vile Kizuiani ama Rangi Tatu na sehemu zingine au Steel. Sasa hivi tutakuwa tunapata bidhaa zetu pale pale Kijichi, na ndio hii itakuwa kama Kijichi Mall. Kutakuwa kuna gorofa kwa ajili ya wholesale pamoja na retail. Na hili soko litakuwa lina takribani ya vizimba 450. Kwa hiyo tutavigawa katika mitaa mitano. Katika kata yetu ya Kijichi tuna mitaa mitano. Ukichukua 450 ukigawa mara tano, unaweza kupata kitu kama 9 kama sijasoma hesabu muda mrefu. Kitu kama hicho. Kwa hiyo tutagawa kwa kila mtaa kama 90 hivi. Kila mtaa atakuwa anapata vizimba 90. Kwa hiyo mtaa wa Kijichi watapata vizimba 90, wafanyabiashara 90, Mission watafanya biashara 90, Mgeni Nani watafanya biashara 90 na sehemu zingine. Kwa hiyo tutagawa sehemu sawa sawa ili kila mtaa upate wafanyabiashara sawa ambao wataenda kufanya biashara katika soko letu. Na tutazingatia, na natangaza hili kwamba tutazingatia na tutahakikisha hakuna mtu atakuwa anatokea sehemu nyingine nje ya Kijichi apate Kijichi, kwa sababu Kijichi population yetu kwa sasa hivi inajitosheleza na wafanyabiashara wetu wanajitosheleza. Kwa sababu kwa takwimu ya mwaka 2012 ilikuwa inasema tuna watu 62,574, lakini pamoja hatujafanya takwimu ya kina kuanzia mwaka 2012, lakini kwa makadirio tu ya kawaida ambayo mara kwa mara huwa tunafanyaga census, labda tunachukua kunyunyizia dawa sio katika kaya au kufanya sensa mbalimbali za kawaida, tunaweza tukawa tumefika mpaka sasa hivi 100,000. Na kwa hiyo kimsingi tunajitosheleza. Kwa hiyo wananchi wa Kijichi wajivunie soko ni la kwao, na hakuna mtu mwingine yeyote kutoka sehemu nyingine, na mimi sitoruhusu, pamoja na kamati ya maendeleo hatutoruhusu watu wengine kutoka labda mitaa mbalimbali, kata mbalimbali kuja katika kata ya Kijichi kuja kuchukua vizimba wakati wananchi wa Kijichi wao wenyewe wanajitosheleza. Tutaangalia first priority kwa wananchi wetu kwanza wa kata ya Kijichi, na soko ni la kwao. Kwa hiyo ni kitu cha msingi, na nadhani tutakuwa kiuchumi pia. Mzunguko wa pesa utakuwepo, watu watakuwa wanafanya biashara. Kwa wale wajasiriamali ambao wana Kijichi watapata maeneo ya kufanya biashara zao.
Huyu anaitwa Ashura J Kiyungi, anaishi Kivule, anaomba kukuuliza diwani, umesema hapo sokoni hutahitaji watu watakaotoka nje ya Kijichi, au huoni kama umeweka ubaguzi na bado utaleta rushwa kwa watu wanaotoka mbali na Kijichi kupata nafasi hapo? Nadhani Mtanzania ana uwezo wa kukaa popote ili asikiuke sheria za nchi.
Kuhusiana na soko, ameniambia tunabagua. Sio kweli, hatubagui, kwa sababu hili soko ni la wananchi wa Kijichi. Na Kijichi tayari wananchi wanajitosheleza, na tunatamani Watanzania wengine wote waje kufanya kazi kule, lakini tunachohakikisha kwanza wananchi wa Kijichi wapate yale maeneo, kwa sababu hicho kitu kipo cha kwao, na hata mnufaika wa kwanza sehemu zozote duniani. Haiwezekani leo Tanzania Mfugale alofungua Mheshimiwa Rais akaanza kupita mtu kutoka Ulaya, tunaanza kupita wenyewe. Kwa hiyo wa kwanza kunufaika ni sisi, second wanakuja wale watu wengine. Kwa hiyo kama vizimba vitabaki au nafasi nyingine itabaki, watu wengine tunawakaribisha, na Kijichi hawakai tu watu wengine, wanakaa na watu wengi, hata wafanyakazi kule tunaona kuna Nasako, kuna mapolisi, kuna nini, wapo watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, lakini kwanza tunaangalia watu kutoka Kijichi kwa sababu kuna wapo wafanyabiashara. Itaone je, hata msikilizaji atajisikiaje wanatoka watu Mwanza wanafanya biashara Kijichi wakati watu wapo Kijichi? Unaionaje? Kwa hiyo hatuna maana kwamba tunawabagua, lakini tunamaanisha kwamba kwanza wananchi wa Kijichi waanze kupata, alafu na wengine kama zitapata nafasi tutawapa hata zile, lakini kwanza kwa asilimia kubwa wananchi wa Kijichi wao ndio wao wamepata kwa soko la Kijichi. Jamani, katika maendeleo yoyote lazima changamoto ziwepo, lazima, sio hiari. Kwanza niwaombe radhi wananchi wenzangu wa kata ya Kijichi. Sasa hivi kipindi cha ujenzi kunakuwa kuna mavumbi, labda barabara zinafungwa. Naomba radhi katika hili, ni kipindi tu cha mpito. Kwa hiyo waniwe radhi, tutajitahidi kwa kadri ya uwezekanavyo tuwe tunawaeleza hawa wakandarasi Wao wanaweka vizuri, na wakandarasi kama wananisikia, wao wanatenga zile barabara maalum za kuendeleza kupita. Lakini changamoto nyingine katika mradi huu wa DMDP, hapa hata mimi hii changamoto naendelea kupambana nayo. Barabara zetu zimekuwa nyembamba zinazotengenezwa kwenye kata ya Kijichi ni nyembamba, na mimi hili nimelisema kwa mkurugenzi, nimelisema sehemu mbalimbali, nimelisema hata kwa mheshimiwa waziri Jafo aliwahi kuja kule, Selemani Jafo, barabara zetu ni nyembamba. Na muda mwingine hata yule mratibu wa DMDP tukiwa tukimuuliza zile BOQ kwa ajili ya kuona upana wa barabara tunaona ni tofauti. Na siku moja niliwahi kufanya ziara ya kupima mimi mwenyewe kwa tape. Hii barabara ina mita 9, kweli ina mita 9. Kuna zingine tumezikuta ziko chini ya mita 9. Na hili nimeshalifikisha na wananchi nadhani wanalifahamu. Kwa hiyo tuwaombe tu hawa wakandarasi, tumuombe huyu mratibu wa DMDP wahakikishe barabara zetu zote wanazijenga kwa kiwango sahihi. Sisi hatutaweza kukubali katika hili, na lazima tuhakikishe kwamba zile barabara zinajengwa kwa wakati, lakini zinajengwa kwa utaratibu ambao unatakiwa. Zijengwe kama kwenye mita 9 ijengwe mita 9, kama kwenye mita 8 ijengwe mita 8. Na zile package zote kama zile shoulders, kuweka road light, kutuwekea na mataa, kutuwekea na vizimba vya takataka, kutuwekea na magari, hivi vitu vyote lazima viwepo. Lakini changamoto nyingine ambayo naendelea kupambana nayo kuhakikisha wananchi wangu kero hii tunaiondoa, fidia hasa katika mtaa wa Mwanamtoti. Mtaa wa Mwanamtoti pamoja na barabara ambayo inaitwa ya Kabojongo au serikali ya mtaa, fidia bado wananchi hawajalipwa. Na tulikuwa kuna tetesi kwamba watu walikuwa wanaenda kule wanasema fidia zimeisha. Jamani, fidia bado hazijakwisha. Zilitengwa bilioni 1 na milioni 38 kwa ajili ya wananchi wangu wa Kijichi ili walipwe. Na nimemuomba mratibu wa mradi huu anipe orodha ya watu wote ambao tayari amewalipa fidia na kwa kiasi gani, ili tuone pesa gani zilizobaki ili tuwalipe hao wananchi.